Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire apate kukusomea habari mbalimbali zinazojitokeza kwingineko ulimwenguni.
Waandamanaji nchini New Zealand ambao wamekuwa wakiandamana kupinga utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona wameendelea na maandamano hayo nje ya bunge la taifa hii leo Jumatatu. Waandamanaji hao hawana mpango wa kuondoka sehemu hiyo baada ya kuendesha magari yao kote nchini kwa muda wa wiki moja. Wameweka mahema nje ya bunge na kufunga barabara zinazozunguka eneo la bunge. Wanaripotiwa kuchochewa na maandamano yanayoendelea Canada, lakini viongozi wa New Zealand wanaonekana kukosa subira. Waziri Mkuu Jacinda Ardern amewaambia waandishi wa habari mjini Wellington kwamba tabia ya waandamanaji hao ndani ya mji haitavumiliwa. Waandamanaji wanapinga amri ya kutaka baadhi ya wafanyakazi nchini New Zealand kama walimu, madaktari, wauguzi, polisi na wanajeshi kupewa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Wengi wa waandamanaji hao vile vile wanapinga amri ya kutaka kila mtu avae barakoa. Baadhi ya shule katika jimbo la kusini mwa India zimefunguliwa hii leo baada ya maandamano yaliyodumu kwa muda wa wiki nzima kutokana na amri ya kupiga marufuku wanafunzi wa kike kuvaa hijabu wakiwa darasani. Polisi wameshika doria huku wanafunzi waliovaa sare za rangi ya pink, huku baadhi yao wakiwa wamevaa hijabu na kuingia katika shule ya wasichana ambako swala hilo lilianzia katika jimbo la Karnataka wilayani Udupi, karibu kilomita 400 kutoka mji wa Bengaluru. Swala hilo ambalo limehusishwa sana na hatua ya maafisa wa serikali kuwatenga Waislamu walio wachache nchini India yenye idadi kubwa ya Wahindu. Hayo yanajiri wakati chama cha Bharatiya Janata chake Waziri Mkuu Narendra Modi kikijitayarisha kwa uchaguzi katika majimbo muhimu. Maafisa wa serikali wamepiga marufuku mikusanyiko ya zaidi ya watu watano katika umbali wa mita 200 kutoka kwenye shule katika sehemu hiyo. Serikali ya Japan imeidhinisha utengenezaji na uuzaji wa chanjo ya kumeza ya Pfizer Paxlovid itakayotumika kuwatibu wagonjwa wa corona. Paxlovid ni mchanganyiko wa dawa mbili, itatolewa kwa wagonjwa mara mbili kwa siku katika muda wa siku 5. Watakaopewa chanjo hiyo ni wagonjwa wa corona wenye dalili ndogo za maambukizi na walio katika hatari ya kuonyesha dalili kubwa ya maambukizi. Wakati dawa hiyo ilikuwa inafanyiwa majaribio, idadi ya vifo au wagonjwa waliolazwa hospitalini ilipungua kwa asilimia 89. Tayari Japan imenunua dozi kwa ajili ya wagonjwa 40,000. Serikali ya Japan itatoa dawa hiyo kwa taasisi za matibabu 2,000 kote nchini kuanzia Februari 14 hadi 27 kabla ya kuhakikisha kwamba inapatikana katika maduka ya kuuza dawa. Na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amechaguliwa tena kwa muhula mwingine wa miaka 5 katika uchaguzi uliofanyika Jumapili. Rais wa Ujerumani hana majukumu mengi katika serikali. Spika wa bunge la Ujerumani ametangaza uchaguzi wa Rais Walter Steinmeier. Rais huyo wa chama cha kisoshalisti na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje amekuwa ofisini tangu mwaka 2017. Ameungwa mkono na idadi kubwa ya wajumbe katika uchaguzi wake.